Chai za asili zinakuwaje na zinapikwaje na ni zipi? Kwa hiyo tuko naye hapa, tunaomba atuambie kidogo hii chai anotumia ni chai gani, na kutokana na mpishi kule aliyemwambia ni chai ya nini hii, yeye mwenyewe atueleze, lakini pia atuambie ladha yake ikoje, labda ashawahi kunywa kabla. Tupe nafasi naye, karibu sana.
Inshallah. Kwa jina naitwa Salum Al-Hamisi, ni mkazi wa Machomani Chake Chake Pemba. Nimekuja hapa, nimejumuika na wenzangu bwana katika chai ya asili. Lakini naweza nikasema kwamba chai ya asili ipo vizuri sana, na hii chai bwana niliwekewa hapa ni chai ya miwa wenyewe anasema. Kwa hiyo ni chai amazing sana, ni chai ambayo sijawahi kunywa mimi. Yaani sijawahi kunywa kabisa. Ni chai ambayo iko vizuri na ni tamu sana. So mimi nataka nitoe hata wazo kidogo kwa wake zetu. Wake zetu bwana, jitahidi kupika chai kama hizi ili kidogo hata mtu akidai talaka iwe ngumu sana kuzitoa. Kwa sababu sometime mwanaume anapagawa kwa mapishi. Kwa hiyo ukipiga vitu kama hivi kidogo tunaweza tukapagawa. So hivyo yani.
Asante sana. Naona umeshauri hata wake zetu majumbani huko namna kutupikia chai, wasitupikie chai na maji tu, sio? Watu angalizie wazee wetu wa zamani ilikuwa wanaipikaje chai kama hii. Hii chai ni amazing, vijana wengi wa karne hii ya 21 hawajawahi kuipata hii chai ya asili ambayo imechanganywa pamoja na maji ya mua, pamoja na tangawizi, lakini pamoja na star. Manake ina viungo vingi vya asili, haina viungo ambavyo tayari vimeshachakatwa na kuchanganywa na makemikali. Hii ni chai ya asili moja kwa moja, na mua tunavyojua ni unasafisha mkojo. Kwa hiyo mua ni tiba. Kwa hiyo kijana mwenzangu hapa, labda yeye tumuulize tu kwa swala la ujumla kuhusiana na hii TV, labda hii ni TV inaitwa Jifunze In Advance kama bango linavyosoma hapa, na anaipokeaje kwake yeye, na anaitarajia itamfanyia kitu gani kama kijana?
Mimi naamini bwana TV bwana itatuletea manufaa makubwa sana kwetu sisi vijana. Kwanza itatufanya kwamba tutokane na changamoto mbalimbali ambazo zitatufanya sisi vijana tuwe nyuma. Na kama unavyoelewa awamu hii ya serikali yetu ambayo inasimamiwa na Hussein Ali Hassan Mwinyi, ni ambayo imefanya kwamba vijana tumepewa vipaumbele sana. Kwa hiyo sasa sisi kama sisi vijana inabidi tumepokea vizuri, na so tutaipenda na tutazidi kuipenda inshallah.
Asante sana, mimi nikushukuru sana na nikutakie uendelezo wa chai yako, uimalize ili ukahadisie wenzako. Matamasha ni mengi, tutaendelea kukutafuta kama mdau wetu namba 1 hapa katika Jifunze In Advance. Karibu sana.